وما فوقه كنان كما جنح إليه الكثير مرتقى. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. وصلى في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ونفاه. ابن القام بن زهير بن معد بن عدنان، وهذا سلك أفضل فرائده ولا السنة السنية. والقرون الخليل إبراهيم أمسك عن الشام وأباه.
اللهم صل وسلم عليه.
وعلمنا إلى بأن له العلوم النسبية. إلى الذبيح إسماعيل رزقه ومنتماه. فأعظم به من تألقت كواكبه الدرية. وسيدنا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطه ذو سخاء. نسبه تعصب العلا بحلاه، ولدتها نموها الجوزاء. حتى لا يشركون وأخاني أنت فيه يتيمة الأسماء. الله تعالى من صفاح الله واقفه في يوم أميرا. أكرم الله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا للاسم، تركوا السفاح فلم يصبوا العار من آدم وإلى أبيه وأمه، سواء سواء النبوة في أسانيد إبراهيم النبي.
Sallallahu ala Muhammad. Tukio mawili tuliyomkusanyikia hapa Mtume Muhammad ambaye ametoka kidogo tu hapa, kuna sehemu imesemwa hapa, wakumia fi sulbi nabii sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa kwenye migongo ya watu huko, akinam anasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhakara Allah taala, mtu asikio kwenye mgongo, mtu amtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, walabba, na anamuitikia Mwenyezi Mungu kusema labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik. Wanaoenda hija huko wanajua masala haya. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliyemkusanyia.
Katika hadhara hii. Kwa hiyo tuzidi kuwa na utulivu kwenye hadhara hii, kwani tuliyokusanyikia ni rahmatan lil alamin. Tunajua uwepo wa Sheikh Zaid Tambwe ambaye mnamuona mbele yangu hapa. Huyu tutampa nafasi ya kipekee utambulisho, angalau hata atoe salamu. Huyu ana mambo makubwa sana, ametoka Shinyanga kwa ajili ya hadhara hii iliyoko Majengo ya Ahbabu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na hadhara hii, kwa taarifa zaidi, muda si mrefu mtaiona kwenye YouTube na magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Huyo bwana aliyoko hapa mbele ndio shughuli yake. Sasa isije ikawa wewe umeonekana kwenye shughuli umelala au unatoa zogo ukaonyeshwa kwenye mitandao huko unasinzia, unashusha madenda kwenye hadhara, itakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo tuwe na utulivu. Sheikh Zaid Tambwe, kwa nafasi yako toa salamu angalau kidogo, Waislamu wakuone. Kwa niaba ya Waislamu walioko kanda ya Ziwa, huyu ametumwa kama mwakilishi kwenye hadhara hii. Kwa hiyo watu tuzidi kuwa na utulivu. Tunatambua uwepo wa masheikh mbalimbali katika hadhara hii, lakini pia tunatambua uwepo wa ahbabu rasuli wote kutoka Dar es Salaam, na tunatambua uwepo wa wazee waliotoka kutoka Ngaranaibo, kina mzee Ole Nur, mkubwa huyu wa mila za Kimasai, ameingia leo asubuhi akiwa na wazazi wao kutoka Engarenaibo. Tunatambua uwepo wake, lakini tunatambua pia uwepo wa mzee wetu Dr. Magura maarufu kutoka Namanga, ambaye sisi ndio mlezi wetu kwa watu wa Namanga na ndio kiongozi mkuu wa msafara wetu. Huyu ni daktari wa binadamu, ni dokta hapa kwa profession yake ni dokta, lakini pia ni mwenyekiti wa afya katika wilaya yetu, ana vyeo vingi huyu bwana, lakini pia ni mwenyekiti wa mtaa maalumu huko Namanga, ambao mtaa ambao anatoka Abu Juwairi Sheikh Muhammad Tua, yeye mzee wake mwenyekiti wa mtaa ni Dr. Magura, lakini pia huyu ni mjumbe wa Red Cross, ama mboso yetu hapa, ni mjumbe wa Red Cross taifa. Kwa hiyo ana vyeo vingi sana mzee, yupo katika hadhara hii, yupo pembeni mwa Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf kuliani mwake alimekaa pembeni yake pale ni Dr. Magura, na ndio aliyefungua hadhara hii kwa fatiha yake. Inshallah kasida madrasa ambayo imeandaliwa makani yake. Inshallah tunaomba kasida.